Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaendelea na somo letu la jinsi ya kumfanania Kristo, na leo tunaingia kwenye kipengele cha 7 katika mfululizo wa kule ambako tumetoka, ambapo kwa kipindi kilichopita tulizungumza kwa habari ya mambo yanayoweza kufanyika kama kizuizi cha kumfanya mtu ashindwe kumfanania huyu Kristo. Na katika vizuizi hivyo tuliangalia kuanzia kipindi cha 5 kule, tukaona kwamba kuna vifungo vya shetani, si ndio? Na tukatembea tukatoka hapo na tukasogea hatua nyingine tena, lakini pia tukaona aina ya mafundisho na tukatoka hapo tukasogea mahali pengine, tukaona kwa habari ya kutangatanga katika makanisa na imani, ndipo tulipoishia, na tukazungumza ya kwamba basi chagua mahali pamoja utakapokaa na kuabudu, lakini haina maana kwamba usitoke kwenda kuabudu mahali pengine pale inapohitajika. Na ndipo tulipoishia kipindi kilichopita. Sasa leo tunakuja kuangalia kwa habari ya mambo ya kufanya ili kumfanania Kristo. Kuna mambo ya kufanya ili kumfanania Kristo. Na kama ambavyo tulizungumza toka mwanzo ya kwamba swala la kumfanania Kristo sio tukio, bali ni mchakato. Na huu mchakato unakuhitaji wewe kwa asilimia kubwa sana. Mchakato huu wa kumfanania Kristo unakuhitaji wewe kwa sehemu kubwa sana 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 sana. Sasa kama ambavyo unaweza kuandaa chakula, lakini hicho chakula inategemeana na wingi wa chakula, inategemeana na aina ya chakula. Kwa hiyo itakupelekea kutafuta aina ya vitu vya kutumia ili kusudi kuweza kutengeneza na kukamilisha kile chakula, si ndio? Ehe. Sasa basi, na ndivyo ilivyo, ili kusudi kutengeneza wewe kuwa Mkristo ambaye unamfanania Kristo ni swala ambalo ni la mchakato. Kama ambavyo tumekuwa tukitumia mifano katika maisha ya kawaida, na tunazungumza mara kadhaa kwa habari ya mfano wa mwanariadha, ili kusudi kumfanania mwanariadha au kuwa mwanariadha ambaye ni imara na anayeweza kukimbia umbali mrefu au kwenda kwa spidi kubwa zaidi kuliko wengine, lazima uwe ni mtu wa mazoezi. Kuna aina ya vyakula hautakiwi kula, kuna namna ya maisha ambayo unatakiwa uyaishi, na kuna wakati utakaa kambi na vitu vingine kama hivyo, lakini yote hiyo ni katika kufanya au kutengeneza uwe mwanariadha ambaye ni bora kuliko wengine. Sasa hata hivyo, na sisi katika kumfanania Kristo tunahitajika kuwa na maisha fulani, kuwa na mienendo fulani, kuwa na misimamo fulani, kuenenda au kuambatana na watu fulani ambao watakatusaidia na kutushape na kututengeneza katika ile namna ambavyo Kristo anatamani kutuona tuwe. Sasa tunapozungumza kwa habari ya mambo ya kufanya, kuna mambo mengi ambayo tunatakiwa kuyajua au kuyafanya. Lakini katika mambo mengi hayo, wacha tuangalie jambo moja moja. Jambo la kwanza ni kufanya maamuzi ya kuokoka kwa kumaanisha. Kufanya maamuzi ya kuokoka kwa kumaanisha. Kufanya maamuzi ya kuokoka kwa kumaanisha. Kwa sababu tunaposema kuokoka, kuna kuokoka, lakini kuna kuokoka kwa kumaanisha. Mtu aliyeokoka na aliyeokoka kwa kumaanisha, maisha yao yanakuwa tofauti.
Na kutokana na utofauti wa maisha yao au mienendo yao itawatengeneza watu wa tofauti. Tunaelewana vizuri? Sasa tunaposema kwa swala la kuokoka kwa kumaanisha, kwa nini kuokoka kwa kumaanisha? Kuokoka kwa kumaanisha kwa sababu swala la wokovu lina changamoto zake. Kabla ya kuanza hata ile safari ya kwenda kumfanania huyo Kristo, unapofanya maamuzi tu ya kuokoka kuna changamoto zake. Sasa kama hujafanya maamuzi ya kuokoka kwa kumaanisha, hizo changamoto zitakurudisha nyuma na ushindwe kukua na kufikia hatua ya kumfanania huyo Kristo. Sasa kuna maana au namna kadhaa ambavyo unaweza ukaitafasiri kwa habari ya wokovu, lakini wokovu sio tambarare. Sawa? Wokovu sio kitonga. Wokovu sio mseleleko. Wokovu una changamoto zake. Wokovu unakuhitaji kujikana. Wokovu unakuhitaji kukosana na baadhi ya watu, sio kwa nia mbaya, isipokuwa kwa kuwa mwenendo yao, misimamo yao itakuwa tofauti na wewe ambavyo umeamua kusimamia au umeamua kuenenda. Kwa hiyo kuna marafiki ambao ulikuwa nao mwanzo, itabidi kuachana nao. Tunaelewana vizuri? Kuna ndugu ambao ulikuwa nao karibu na unashirikiana mambo kadha wa kadha, itabidi kutengana nao. Lakini yote hiyo unaweza ukasimamia hilo kama tu umeamua kuokoka kwa kumaanisha. Unaweza ukaamua kuokoka, lakini wazazi wakajenga taswira mbaya au taswira ambayo kana kwamba umepotea. Nasikia sijawahi kuona huku kuiona live, lakini nimesikia kama sio humu mahali kwamba kuna mahali mtu akiokoka inapigwa kengele ya msiba, si ndio? Wapi huko? Si mseme tu mmumu, nyie hamjatokeaga huko. Wapi huko?
Mimi nilisikia kwa mchungaji Chuku huko Upareni.
Ehe, Upaleni, si ndio? Kwamba mtu akiokoka inapigwa kengele ya msiba. Yaani kana kwamba mtu huyo amekufa. Yaani ni maiti. Yaani ameoza, hafai kabisa. Sasa kama unajua mimi ninaokoka, lakini katika jamii nitahesabika kama nimekufa, maana yake ukihesabika wewe ni marehemu, ni maiti, kuanzia kwenye familia yako mpaka kwenye nzengo nzima, yaani ile jamii ambayo unaishi nayo inakuona wewe ni mtu ambaye umekengeuka, yani vibaya kuliko hata jambazi. Tunaelewana vizuri? Sasa hiyo namna ya ukataliwa ni lazima kwanza uwe umepima na kuona, je, kweli nimeamua? Kweli nimedhamiria? Chochote kitakachokuja huko mbele yangu mimi nitakuwa tayari, nitakuwa radhi kukabiliana nacho. Tofauti na hapo, kama hujaamua kwa kumaanisha, hizo changamoto ambazo zitakazokuja kutokana na maamuzi yako ya kuokoka zitakurudisha nyuma kabisa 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 kabisa. Sasa ukiangalia kwenye maandiko, kwenye kitabu cha Luka, Luka sura ya 9 mstari wa 23 na 24. Luka sura ya 9 mstari wa 23 na wa 24. Luka 9:23 na 24. Mtu mmoja tusomee hapo.
Tutasoma Luka Mtakatifu sura ya 9 mstari wa 23 na wa 24. Neno la Mungu linasema, akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakayeiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu ndiye atakayeisalimisha.
Mtu yeyote akitaka kunifuata afanye nini? Na ajikane mwenyewe. Haya ni maneno ya Yesu mwenyewe, na akizungumza na watu ambao akizungumza nao wakati huo, lakini pia ni maneno ambayo yanatuhusu sisi, kwa sababu tumeamua kuokoka.
Kwa maana hiyo tumeamua kumpata huyu Kristo. Sasa kama umeamua kumpata Kristo, unatakiwa ujikane mwenyewe. Na baada ya kujikana, baada ya kujikataa, baada ya kujizira na kujiziri, hatua nyingine inafuata. Ujitwike msalaba wako kila siku na ufanye nini? Na ufuate. Sasa kwa nini anazungumza maneno kama haya? Anazungumza maneno kama haya ili kusudi watu tufahamu na kutambua ya kwamba tunapoamua kumfuata Kristo kuna mambo ya kujikana, kuna maisha ya kubadilika, kuna vitu tunatakiwa tupoteze. Sasa inawezekana ni biashara fulani ambayo ulikuwa unafanya na inakuingizia pesa nzuri, lakini unatakiwa ile biashara ufanye nini? Uachane nayo. Inawezekana ulikuwa na danga ambayo inakuwezesha maisha na unaishi maisha mazuri, unasuka nywele unazotaka, unanunua nguo unazotaka, unapendeza unavyotaka, lakini unapoamua kuokoka, danga linakaa kando. Haleluya! Sasa kama unaamua kuokoka lakini hujamaanisha, utasema danga namtaka na Yesu namtaka, na ndipo hapo mambo hayaendi kwa namna hiyo. Sasa kama unaamua kuokoka, vyote ambavyo ulivyokuwa navyo unatakiwa kuviacha, kuviacha, kuviacha. Na safari na mchakato ukiwa unaendelea, kuna gharama zake za kuweza kutembea na kusimamia. Lakini tukiangalia tena kwenye maandiko, kitabu cha Mathayo, Mathayo sura ya 19, Mathayo 19 mstari wa 16 mpaka 22. Mathayo 19 mstari wa 16 mpaka 22.
Tasoma
Ndio.
Mathayo 19:16 mpaka 22. Na tazama, mtu mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele? Akamwambia, kwa nini kuniuliza habari ya wema? Aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia katika uzima wa milele zishike amri. Akamwambia, zipi? Yesu akasema, ni hizi: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Yule kijana akamwambia, haya yote nimeyashika, nimepungukiwa na nini tena? Yesu akamwambia, ukitaka kuwa mkamilifu, enenda ukauze ulivyo navyo, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Yule kijana aliposikia neno lile, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi.
Sasa hii habari nina imani umeshaisikia mahali kwa habari ya yule kijana ambaye alienda kwa Yesu, na lengo la kwenda kwa Yesu ni kutaka kujithibitishia au kujihakikishia njia ambayo ameishika, na anataka kurithi wa ufalme wa mbingu. Lakini Yesu akamwambia kama ambavyo tumesoma hapo, lakini kuna kipengele kimoja kilimshinda kwa habari ya kushika Torati na amri. Amezishika akiwa bado mdogo, amezikariri vizuri. Inawezekana wewe umekariri maandiko na mistari kadhaa kichwani vizuri kabisa, kwa habari ya kuua, kuna nini nini nini, kote huko huko sawa, lakini na wewe inawezekana kuna kipengele kako kadogo, ka udhaifu fulani ambako hakata kupeleka huko unakofikiria au unakotaka kuelekea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa huyu kijana changamoto yake ilikuwa ni kwenye mali alizokuwa nazo. Na hii haina maana kwamba kuwa na mali ni vibaya, isipokuwa mali isifike mahali ikaubeba moyo wako na ukajaribu kumlinganisha au kujilinganisha na Mungu kwa kuchagua. Tunaelewana vizuri? Kwa sababu lengo la Yesu kumwambia akauze mali zake hakuwa na maana kwamba basi afilisike, lakini alitaka kumpima na kumwonyesha kwamba amri amezishika ni sawa, lakini kuna mahali ambapo anataka kufanyia kazi. Ni kama ambavyo Mungu alimwambia Ibrahimu amtoe mwanaye Isaka. Lengo sio kwamba ni kumtaka huyo Isaka, hapana, isipokuwa ilikuwa ni kumpima moyo wa Ibrahimu juu ya Isaka akijilinganisha na Mungu. Na ndivyo Yesu alichokifanya hapa kwa huyo kijana, ni kutaka kumpima kwa habari ya mali alizonazo na uhusiano wake na Yesu kwa habari ya ufalme wa mbingu. Lakini kijana aliondoka mdogo mdogo, maanake huo mtihani ulimshinda. Akipiga hesabu mali alizokuwa nazo kwamba akagawe alafu ampate Yesu, anasema hii ngumu kumeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana kuna baadhi ya watu wataingia kanisani, lakini baada ya kujua kuna mienendo, kuna misimamo ya maisha fulani, kuna vitu wanatakiwa kuviacha ili kusudi kuendelea kukaa na huyu Mungu, kuendelea kukaa na wokovu, wanasema hapana, bora wacha nirudi huko huko. Kama ni mambo haya, subiri ya kwanza baadaye. Na wako sahihi kabisa. Na wabaya zaidi ni wale ambao wanasema hapana, huku nyuma siachi na huku lazima niwemo. Hao ndio wabaya sana, hao ndio wabaya kweli kweli, kwa sababu nafikiri una watu lakini kumbe hana watu. Watu wana mambo yao mengine. Sasa bora huyu mtu ambaye anajua kabisa mimi hapa kwenye swala la wokovu bado, hebu wacha kwanza nikajitafuta, nikamalizana kwanza na hayo mambo mengine, alafu baada ya hapo sasa nakuja nikae vizuri, kama nitapata neema, kwa sababu na mwingine anaweza kusema wacha nikamalizie viporo vyangu nitakuja, alafu kaenda na usipate nafasi ya kurudi, na ukaenda mazima kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa kila mmoja kuna namna ya vitu ambavyo yawezekana umeving'ang'ania, yawezekana umevishikilia, yawezekana umevikumbatia. Yesu namtaka na hiyo vitu vyako unavitaka. Yesu namtaka na hizo tabia zako unazitaka. Ni kitu ambacho hakiendi kwa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sasa kuna wakati mimi niliokokaga kabisa, niliokoka kabisa, niliokoka kabisa. Lakini kutokana na mazingira fulani ambayo nilikuwa nikiishi, ule wokovu ulishindwa kudumu. Na baada ya kushindwa kudumu, nikaamua kuchagua moja, ya kwamba wacha niendelee kula ujana, kama nikipata neema ya kurudi nikiwa hai basi nitarudi. Na namshukuru Mungu nilitokomea huko, na baadaye niliporudi nikarudi mazima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo 10:34 mpaka 39, Mathayo 10:34 mpaka 39 ni habari ambayo ukiijua haitakusumbua juu ya mambo ambayo utakutana nayo. Yesu anazungumza kwa habari ya uhalisia wa maisha baada ya kuokoka, mbilinge mbilinge ambazo zinaweza zikatokea. Haina maana kwamba kila mmoja anayeokoka anapitia mbilinge kama hizi, lakini kila mmoja ana namna yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu hapa anazungumza kwa habari ya matokeo ambayo yawezekana mtu hakuyafikiria. Ni kama vile ambavyo unapoingia kwenye ndoa, unaambiwa kwenye ndoa ni raha mustarehe. Kama hujaoa unaona waliooa kama wanaenjoy sana. Ukiwa na event fulani wanashona sare sare. Unaona wanapendeza. Unaona maisha ya ndoa si ndio haya. Jamaa maji bafuni anapelekewa. Akienda huko akirudi ame chakula ametunziwa. Tena kama chinja kuku anatunziwa paja. Unaona aisee kumbe na nini wewe? Haleluya. Baada ya kuingia hivi ndio haya au ni kwangu tu? Haya yenyewe waga yamo.
Amina.
Sasa na kwa bahati mbaya ukiangalia upande mmoja, unapokuja kuingia na kukutana upande wa pili, unaweza ukaamua kuchonchora. Sasa na kwa bahati mbaya ukute umeingia umepigiwa kitasa huko huko ndani, hamna kutoka. Kwa hiyo tabaki unagugumia huko huko. Nabaki tu huko, peana tu moyo, Bwana atafanya, Bwana atabadilisha, sawa sawa sawa, lakini umo. Haleluya.
Amen.
Sasa lakini ukijua ya kwamba napoingia huko ndani kuna upande huu, lakini pia kuna upande huu, na itakusaidia katika akili hata inapotokea upande mwingine wasema okay, hili na lenyewe lipo. Ukiingia kwenye biashara unaangalia tu faida, unaona fulani amefanya biashara fulani ametoboa, anaenda anasogea, na ukaingia mazima, lakini kumbe hujui upande wa pili ulikutana na hasara, unasema biashara mimi sitaki tena, narudi kulima kimongo. Haleluya. Lakini kumbe ukijua kuna upande wa hasara, utapata hasara na utajifunza umekosea wapi, wakati mwingine ufanye kwa namna iliyo bora zaidi. Sasa hali kadhalika na kwenye wokovu. Hebu tusome hapo kwenye Mathayo 10:34 mpaka 39. Yesu akizungumza na kutanabaisha kwa habari ya matokeo hasi. Sio tu kwamba shetani hatakuweza, sio tu kwamba wachawi waliokuwa kusumbua sumbua hawatakusumbua, sio kwamba utakuwa na tumaini la maisha baada ya maisha haya, lakini pia kuna haya yapi hayo?
Biblia inasema, msizani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani. La, sikuja kuleta amani bali upanga. Kwa maana nalikuja kumfitini mtu na babaye, na binti na mamaye, na mkwe na mkwe mtu. Na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili, wala apendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili. Wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata hanistahili. Mwenye kuiona nafsi yake ataipoteza, naye mwenye kuipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona.
Napenda huu mstari wa mwisho wa 39. Mwenye kuiona nafsi yake ataipoteza, naye mwenye kuipoteza nafsi yake kwa ajili yangu na wala sio kwa ajili nyingine. Sawa? Huyo atafanya nini?
Ataiona.
Ataiona. Sasa ukirudi 37 pale, apendaye baba au mama, na mimi naongeza au mke au mume, sawa, kuliko mimi hanistahili, wala apendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili. Sasa unakuta kuna mtu anampenda honey baby, sweet heart, amekufa ameoza mazima. Jamani, na Mungu hataki waliooza, hataki waliokufa, anataka walio hai. Tunaelewana vizuri? Sasa kama wewe umempenda ni sawa kuheshimu wazazi, si ndio? Lakini sifike mahali pa kukutisha na kukuhofisha na mpaka masuala yako ya wokovu ukaamua kurudi nyuma kwa sababu tu mzazi hataki mimi niokoke. Hapo unakuwa umekosea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa kama umeolewa halafu mume anakwambia habari za kuokoka hataki kusikia, na wewe unasema kuolewa kwenyewe huku siku hizi imekuwa shida na umri umeenda, wacha tu nikae. Wokovu sasa Yesu amekataa, mimi nitafanyaje? Hey, imekula kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo chochote katika mahusiano yetu na wanadamu, haijalishi ni wa umri au wa uhusiano gani, au ni babu, bibi, shangazi, mke, mume, mtoto, baba, nani, asiingilie mahusiano yako wewe na Mungu. Na ukiona kuna mtu ambaye anakutisha, anakuogopesha na masuala ya uhusiano wako wewe na Mungu, kimbia haraka sana, kimbia haraka sana. Lakini haina maana kwamba sasa uwe jeuri kwa kuwa umeokoka na mchungaji amekwambia mwingine asikutishe, basi na wewe kwa kuwa umeokoka sasa ndio umetunisha kiburi kingi, kiburi cha wokovu. Kiburi cha wokovu kweli? Ni kiburi cha uzima. Sasa wewe ndio umekuwa gangwe, nikisema gangwe unanielewa?
Wala Gangwe Mobu, mnakumbuka Gangwe Mobu? Tupo Wagangwe Mobu. Wa 2000 hawayajui hayo. Sawa. Sasa isifike mahali wewe ndio ukawa mbabe kwa sababu umeokoka. Kama ni mume ndani sasa yeye hakwambii chochote, heshima yake ibaki pale pale. Na hata kama unajenga hoja, ujenge kwa heshima, ujenge kwa adabu, sawa? Usimtumishie misuli. Na hata kama ni mzazi, sio kwamba wewe ndio mkoromee, baba bwana, mimi ni mama kuokoka, wala usinibabaishe, maisha ni ya kwangu, wewe kama umeenda kunywa pombe, endelea kunywa pombe kivyako, wala usinijali mimi. Wewe hapa zungumza naye kwa hekima na kwa adabu, sawa? Okay, jamani, tunaposema kuokoka kumaanisha, ninamaanisha kuokoka kumaanisha kweli. Yaani Mungu ndiye awe final say kwako. Jambo lolote usithubutu kulilinganisha na Mungu, mtu yoyote, kitu chochote. Na ndicho hapa anachokizungumza. Sasa ukiamua kuokoka kumaanisha chochote kile, masuala yako ya vipaumbele na mambo mengine yote utaweka kwa Mungu mazima, mazima, mazima kabisa. Sasa wewe niambie kitu kimoja. Nimeambia kuna wakati mimi niliokoka. Na namshukuru Mungu, hapo ndipo nilipoonja ladha ya wokovu. Lakini Mungu anaposema kwa habari ya wokovu ni hiari ya mtu, sawa? Ni hiari ya mtu. Kwa hiyo aidha uyaishi au usiyaishi, yanabaki kwako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna wakati Bwana niliokoka. Sasa ngoja nikwambie hii, unaweza ukajifunza kitu. Na nilikuwa naenda kanisani kama kawaida, kama ambavyo tunapokuja kanisani na kutoka. Lakini wakati huo nilikuwa sekondari. Na kukatokea kuna yale makongamano ya wanafunzi, na tukaenda kukaa kule kwa muda wa wiki moja. Hiyo wiki moja ilinibadilisha kabisa, nikawa mtu mwingine. Nilipokuja kurudi mtaani, yani ni mtu wa tofauti. Kwa wakati huo nilikuwa mwenyekiti wa idara ya maombi mahali pale, lakini nilikuwa na maisha mengine tu ya utaporo mwingi. Sasa baada ya kurudi nikawa mtu ambaye nimebadilishwa. Niliporudi mtaani sasa, ikawa siku moja kabebi hani switi, sawa? Kabebi hani switi, sikanajua bwana huyu ni hani wangu na nini na nini na nini, ule ujinga ujinga mwingi. E bwana, kakaja bwana kama kawaida mahali nilipokuwa naishi, na kalipokuja kilichotokea sasa, kwa wakati huo sikuwa na ujasiri wa kumwambia bwana mimi nimeokoka nini na nini na nini, kwa sababu nilijua mtoto wa watu asije akaenda kujinyonga bure, alafu ikawa shida. Kwa sababu najua alipokuwa ananipenda, yani anajua ananipenda mazima. Yaani unapenda mpaka mwenyewe unajitia kiburi. Kwa unajua hapo kwa namna yote achomoi huyo. Ukikoroma kidogo tu mtoto wa watu analia. Sasa nikamwambia wewe, kuanzia leo mimi tunaachana kwa sababu mimi nimeokoka, yatakuwa matatizo mengine tena. Mimi sitaki kwenda polisi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nilichokifanya kistaarabu tu. Mtoto wa watu wakati huo pale popote hapokuwa na umeme wala nini. Sio mimi wa kijijini jamani, wa vijijini kule. Palikuwa hakunaga umeme. Kwa hiyo mwanga tunatumia mishumaa. Mishumaa sinaziwa. Inawezekana kwa mjini sana mishumaa usijui. Sasa nikufundishe na habari ya mishumaa. Kwa hiyo nilichokifanya mtoto wa watu, mimi nilimwashia mshumaa, nikatoka kama niko nyuma ya nyumba mazima. Unaelewa mazima? Na ikawa mazima kweli. Sasa baada ya hapo alianza kuona mapicha picha kwa matendo tu. Kwamba mimi sio yule tena. Kwa hiyo kesho yake ilikuwa ni kesi, kesi, kesi kweli. Imekuwaje umeniacha na mshumaa peke yangu ndani? Umempata nani mwingine? Ndani yangu nasema nimempata Yesu mwingine. Haleluya. Ukimpata Yesu yoyote yule ambaye alikuwa kwenye nafasi ile ambayo Yesu anataka kukaa, anakaa pembeni. Bwana Yesu asifiwe. Na kweli Yesu Aliingia mzima na hakuna yoyote shetani ambaye aliyebaki hapo. Kale kacheni kote kalikokuwa nyuma kote kalikatika nusu, akabaki Yesu amekaa amejitawala mahali pale. Lakini sasa shida tena ikaja. Shida ilikuja wapi? Shida ilikuja baada ya kutoka kule kwenye kambi ya kutaniko la vijana tuliookoka, tukarudi mtaani, kwa sababu tulikuwa tumekusanyika kutoka sehemu tofauti tofauti. Tulipotawanyika kila mmoja akatawanyika kivyake, na mimi nina fire, nina moto kweli ndani, lakini bado hauna msingi. Niliporudi nilipokuwa kwenye jamii ile, nikakosa ile kampani na ule moto niliokuwa nao mwanzo kule. Kwa hiyo ule moto na msimamo unakuwepo ndani mdogo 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 mdogo, kwa sababu rafiki zangu walikuwa watu ambao hawajaokoka, walikuwa ni watu ambao wana maisha mengine kabisa, na tulikuwa na mageto. Nikisema mageto unanielewa? Sio kama unielewa, wewe imeza tu hivyo hivyo. Kulikuwa na Malay Camp, ambapo Malay Camp tulikuwa na vijana kadhaa pale, na tulikuwa na camp inaitwa East Zoo Camp, na yenyewe ina vijana pale. Yalikuwa ni makundi fulani ambayo yana maisha yake. Unaelewa vizuri? Sasa nimetoka kwa walokole wenzangu ambao tumeokoka, nimerudi East Zoo Camp, nimerudi Malay Camp. Sasa hapo jamani, kuna wokovu tena? Na ndio maana nakwambia kwamba unatakiwa uone aina ya marafiki ambao unaendana nao. Kwa hiyo shida mimi iliyokuja kunikosti ni baada ya kurudi kutoka kule ambapo nimebeba moto unaowaka na kutembea ndani yangu, sina tena mahali pa kuchochea, sina mahali pa kwenda kuzungumza na hao watu ambao tulikuwa tunafanya nao yale mambo ambayo yamenijenga na kunitoa mahali nilipokuwa mwanzo. Na baada ya muda fulani ule moto ulikufa kabisa. Na baada ya kufa, kwa sababu nimeshajua kweli, na kanisani nikaacha kwenda kabisa, kwa sababu najua ninachokifanya ni tofauti. Na kwenda kanisani naenda kumsanifu Mungu. Kama sijaamua kuokoka na sijasimama vizuri, wacha nisiende kanisani kabisa kwa muda wa miaka mingi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa na wewe kama unaona hujaamua kuokoka, usije kabisa kanisani hapa JCC wewe, yani utupotezee tu kabisa. Sawa? Na ndio maana mtu nikiona hajaja kanisani wiki ya kwanza, wiki ya pili, ya tatu, nikikupata nategemea majibu ambayo mimi yatanipatia tafasiri. Kwa hivyo mchungaji, tuko pamoja, kuna mambo kadhaa ninayaweka sawa, lakini tuko pamoja. Mara ya kwanza, mara ya pili, naachana na wewe, kwa sababu najua wewe kweli unaijua, lakini kuna mambo bado unayatengeneza. Kwa hiyo nisikulete nikakuvuta kukaa humu wakati wewe bado humu hapakufai. Kaa kwanza huko uyatengeneze. Kama mimi ambavyo nilikaa miaka kadhaa nikiyatengeneza, yaliponichosha nikaamua kurudi mzima mzima. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Okay. Sawa, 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 sawa. Sasa na baada ya mtu kuokoka, sijui kama ni kwa wote au kwa namna gani, lakini mara nyingi huwa kuna vitu vinaibuka vya kukuvuta na kukurudisha ulikotoka, vya kukurudisha ulikotoka, vya kukurudisha ulikotoka. Baada ya kuamua kuokoka mara ya pili, hivyo uliokoka mara mbili sasa sijui, sielewi. Wewe chukue tu hivyo hivyo. Baada ya kuamua kusimama kwa mara ya pili sasa, miaka kadhaa siende kanisani kwa sababu najua nikienda niwe ndio nishamalizana kwanza biashara ya huko ndio niende. Nilipoamua kwenda mzima mzima, bwana we, mambo yaliibuka mazito. Unajua mazito? Najua na wewe una mazito yako. Sasa na hapo ndipo alipoibuka mambo mazito. Na shetani alipo huwa hakuvutii kwingine isipokuwa anakuvutia pale ambapo anajua kuna weakness yako. Anakuvutia pale ambapo Kuna udhaifu wako. Nilifundisha kwa habari ya mitego wakati fulani, tunakumbuka? Ehe. Aina ya chakula anachokipenda yule unayemtega ndicho chakula cha kumtegea. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo na wewe mahali ambapo palikuwa na udhaifu wako kabla hujaokoka, kuwa napo makini sana. Kuwa napo makini sana. Kuwa napo makini sana. Yale maisha ya utopolo niliyaishi mpaka yakanichosha. Unajua unaishi mpaka yanakuchosha. Yaani wewe mwenyewe mpaka sasa huko nakuelekea ninaenda kutokomea kabisa mazima. Na nilikofika hapa kurudi tena kwenye wokovu itakuwa shughuli pevu. Lakini kwa neema ya Mungu nilitoka nikajinasua nikasimama mahali fulani. Na baada ya kusimama mahali fulani mambo mazito, wakati huo tayari nimeshaoa, nina familia, lakini ndani huko pakawa hapashiki. Unajua inafika mahali ikifika usiku mpaka unajiuliza, sasa unazugazuga, mwenzako yuko kule yuko ndani. Unajua kama nikiingia tu huko ndani pamewaka. Kwa hiyo utazugazuga sebuleni, utatoka nje, utaingia huko, ulikuwa angalau tu ukute mwenzako ameshasinzia angalau. Kwa sababu akijua kwanza upo kimewaka.
Vijana nasa hiyo.
Sasa maisha yakawa hivyo. Sasa katika mazingira hayo akatokea binti moja. Binti moja very calm. Binti moja mpole. Binti moja mtulivu. Binti fulani mdogo mdogo mzuri. Akawa very close na mimi. Yaani naposema Kiingereza yani nasisitiza, yani napigia mstari. Yaani akawa karibu sana na mimi. Sasa yale machangamoto na kukimbia kule ndani, yani nikaona sasa kuna msaada ambapo pa kukimbilia. Unanielewa? Unanielewa? Yaani huku kuna moto, alafu huku kuna fridge. Yaani wala ujiulize mara mbili ya kwamba nikimbie moto niende kwenye fridge. Yaani niko automatically tu, yani kwenye fridge, si ndio? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sikuwahi kuthubutu kumwambia bwana mimi huko nyumbani kwangu ninapitia yapi. Ya kwangu huko mimi mwenyewe sasa nimeingia mzima mzima, wacha niendelee kupambana mwenyewe. Sasa ukija kwa huko binti, sio kwamba umeenda getoni kwake au namna gani, yani tukikutana naye katika mazingira ya biashara. Sasa yani tukawa tumetengeneza urafiki, yani ule urafiki tu, na akaenda kaka kidogo, umri wangu ulikuwa juu ya kwake yeye. Kwa hiyo akawa ananiita kaka, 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 kaka. Na alikuwa anafanya kazi kwenye kampuni fulani. Sasa na maisha hapa na pale kuhusiana na familia yake akawa anishirikisha. Kwa hiyo tukawa tunakaa namuelekeza mambo kadhaa ya kimaisha. Umeelewa? Sasa yani ikawa hivyo, ikawa hivyo, ikawa hivyo, ikawa hivyo, ikawa hivyo, ikawa hivyo. Sasa ilivyokuwa hivyo, ikawa hivyo, ikawa hivyo, ikawa hivyo. Lakini nilikuja kujistukia, aise, sasa hapa napoelekea naenda kuingia mazima. Yule mimi sikuwahi kumtongoza. Sasa mwingine anasema, mchungaji kweli hujawahi kumtongoza? Mimi sina nikwambia. Of course binti sikuwahi kumtongoza. Na yeye najua kabisa mpaka leo anajiuliza kwa nini sikuwahi kumtongoza. Kwa sababu mazingira yote yalikuwa wazi. Nilikuwa natoka nyumbani kwangu naenda nyumbani kwake, kwa sababu alikuwa anaishi kwenye nyumba kubwa tu ambayo ya kampuni anaishi pale. Kwa hiyo nikiingia pale, yani ni mheshimiwa, kaka ameingia na vijana ambao wanasimamia kazi na nini na nini. Kwa hiyo nikiingia pale, kaka ameingia. Yeye utahudumiwa vizuri, safi. Lakini kwa muda wote ambao tulikuwa naye sikuwahi kumtongoza. Na yeye mwenyewe alishangaa kwa nini sikuwahi kumtongoza. Kwa sababu mazingira yalikuwa very open, lakini sikuwahi kumtongoza. Nilijua aha, shetani Umepiga pale huko, umetengeneza bridge huku. Oh, wacha kamchezo tukacheze vizuri. Hatongozi mtu na wala hadondoki mtu. Kwa hiyo uhusiano wetu mimi na yeye ulibaki wa kaka na dada. Japo watu wa nje wala hatuwezi kumwambia kwamba hawa ni kaka na dada, kwa sababu tulikuwa very close.
Amina.
Alitambulisha kwa ndugu zake, kwa rafiki zake hivyo. Lakini hatimaye ilienda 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 na tukawa tumepotezana. Tulipotezanaje? Mwisho wangu wa kukaa siku 40 jangwani uliisha na nikatoka nikiwa mshindi. Haleluya! Silipiga hata makofi sasa jamani. Na mimi nilishinda 40 zangu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa na wewe ukitokea mazingira kama hayo usiseme aha, tena mume wangu amekuwa akinipiga, mume wangu amekuwa akinionea, mume wangu hanipendi, mume wangu hanibembelezi. Umekutana kwa kijana ka watu au mume wa mtu ambaye na yeye amemchosha huko na wewe amekuchosha huku, mnabaki kubembelezana machungu ya huku na machungu ya huku, mnakuja kuyapozea pamoja. Wewe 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 wewe, thubutu, kitakachokukuta ni kizito zaidi.
Amina.
Bora msema bora nilikuwa nilipiga, lakini bora nirudi huko huko, sio huko tena. Na ndio tayari ukuta huko mlango umeshafungwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unapoamua kuokoka, usipookoka kumaanisha shetani atakuletea aina ya vitu ambavyo unavyovipenda kabla hujaokoka. Na usipokuwa makini utaingia mzima mzima.
Amina.
Mzima mzima. Na ndio maana mimi nawaambiaga, hata kama ikatokea nimefungia kwenye chumba kimoja na binti, tuko wawili, yupo kama alivyozaliwa, hakuna chochote kinachotokea, kwa sababu yani huwa hamna, yani haipo, haipo, umeelewa?
Amina. Amen.
Hamna, yani uko inatoka. Na unajua kuna wakati wanakaa nafikiria, hivi huyu Frank kweli leo hii wa kukaa na binti siku kadhaa hajamtongoza kabisa? Ah, Yesu anatisha.
Amen.
Yesu anatisha.
Amen.
Na ndio maana kuna watu wakiona hiyo Frank amekuwa mchungaji, Frank huyu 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 kabisa huyu. Hii jamani. Kwanza muujiza wa kwanza mimi ni baada ya kwenda kupima HIV nikakuta negative. Yaani kati ya muujiza mikubwa ulikuwa ni huu. Frank huyu huyu ameenda kupima kabisa anakuta negative. Hivi kumbe inawezekana eh? Nikwambia historia yangu. Na maana nasemaga kwamba hata kama kusingekuwa na habari ya kwenda mbinguni, mimi singeacha wokovu. Ninajua ambako nimetoka.
Amina.
Sasa chukulia kwa mfano, kuvuta bangi si ni makosa, si ndio? Kuvuta bangi ni makosa. Sasa mimi nimezaliwa, nimekulia na nimesomea toka nikiwa mdogo nyumbani ambapo bangi inalimwa na kuuzwa. Unanielewa? Unanielewa vizuri? Alafu bangi nimevuta, nimekunywa, alafu ikafika mahali nikaacha. Kwa stori za bangi huwezi ukaidanganya jinsi inavyolimwa na jinsi inavyouzwa. Sasa unaposema bangi sio ile bangi wewe unajua ya kuvuta. Sawa? Ninatolea mfano. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
In short. Hivi na muda darasa umeisha. In short, kwa ufupi. Maisha yangu mimi nimekulia guest house. Unanielewa vizuri? Na ni guest house ambayo ni ya nyumbani. Lakini kutokana na mazingira fulani ya kifamilia iliyotokea, mimi, mama yangu na wadogo zangu na dada yangu tulienda kuishi guest house. Wakati huo kuna nyumba kubwa tu ambapo kuna mama mwingine na maisha mengine yanaendelea. Umeelewa? So nimeanza darasa la kwanza mpaka nimekuwa na kuelekea sekondari nikiwa naishi guest house.
Na pembeni ya guest house kuna baa. Umenielewa? Halafu nije nyumbani. Umenielewa? Kwa hiyo nikalala chumba chochote. Hakuna kuniuliza, si mtoto wa bosi. Umenielewa? Hayo ndio maisha ambayo nimeishi. Bwana Yesu asifiwe. So kwa kweli tunashukuru Mungu kuna mahali ambapo ametutoa, na ninaposema kuokoka kumaanisha ni kuokoka kumaanisha kweli kabisa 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 kabisa.
Amina.
Sawa. Sasa wote tuangalie jambo la pili ambalo nafikiri kutokana na muda wetu tumechelewa kuanza.
Mchungaji, kabla hujatoka kwenye hiko kipengele, na swali hapa.
Ndio. Karibu.
Hii naona kwenye maandiko tuliyosoma imejirudia mara mbili. Kwenye Luka 9:23 na kwenye Mathayo hiyo 10:38.
Sawa.
Kitu kimejirudia mara mbili kwa habari ya msalaba. Yesu anasema atakayenifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Kwenye Mathayo 10:38 anasema asiyeuchukua msalaba wake akanifuata hanistahili. Nini maana ya msalaba?
Nini maana ya msalaba? Sikuwa nachemsha bongo hapa, si ndio?
Amen.
Haya, mtu mmoja huko atusaidie nini maana ya msalaba kabla mimi sijaje kuisawazisha.
Je, ni kubeba kama mbao vile kama Yesu uende
Msalaba tunajua
kila siku ubebe, utengeneze miti sasa hivi. Kila mtu aanze kutembea na hapo daladala na kwenye kwenye buti.
Yeah.
Nini maana ya
nini maana ya msalaba?
Anapozungumzia kwamba ni ajitwike msalaba wake na anifuate, ina maana kwamba yani uachane na mambo yako yote ambayo ulikuwa unayafanya huko. Tumeamua kuokoka, ina maana kwamba ulishike neno lake Yesu na kumfuata kila wakati na kila muda unaotakiwa kumfuata. Ndio maana yake. Huo ndio msalaba.
msalaba? Ni nini?
Ina maana kwamba yani kama ulikuwa unafanya mambo mengine maovu huko nyuma, umeamua kuokoka.
Kwa hiyo uovu ni msalaba.
Kwa tafsiri ya Ngosha.
Yeye ni msalaba, ndio.
Sawa.
Huo ni msalaba.
Asante Ngosha.
Unaona? Kwa sababu ngoja nisawazishe.
Mwingine? Sawa Ngosha. Sawa Ngosha.
Kwa mtu mwingine kwenye wokovu anaona ni mzigo, ni msalaba.
Sawa.
Unaona? Kwa hiyo ina maana kwamba wokovu sio kitu cha lele mama, ni msalaba.
Msalaba ni nini? Unarudi pale pale.
Ni hilo hilo, ni hiyo hiyo.
Haya, Ngosha anasema msalaba ni alivyosema. Haya, mwingine mwenye tafasiri tofauti na Ngosha. Jamani. Au tunaongea na Ngosha? Baba Diki karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kwangu naona msalaba ni kujitoa wewe mwenyewe kwa jambo lako wewe mwenyewe linalokuhusu. Unaona, yaani unajitoa wewe mwenyewe, haijalishi kuna nini au kuna mtu amekushauri anakushauri, hapana. Yaani ni ushauri wako wewe mwenyewe kwamba mimi najitoa, lolote litakalotokea basi.
Huo ndio msalaba.
Sawa. Haya, wa mwisho Mama Albert.
Msalaba ni kama ushindi, yaani unao kila wakati.
Sara.
Mimi naweza nikasema msalaba ni ukombozi.
Sawa sawa. Lasi. Kuna yeye malizia hapo.
Kwa ina maana sasa kila mtu aanze kutembea na mbao yake.
Msalaba ni mbao. Sawa.
Ajitwike msalaba wake.
Kwa hiyo jitwike mbao kila siku. Wewe lasi umoja na mbao leo. Karibu. Nakuja kwa Sara baadaye.
Ninachofahamu mimi lakini msalaba ni mateso.
Sawa. Msalaba ni mateso. Sawa.
Kwa kumalizia hapo, mimi kwangu mimi naweza nikaonyesha kwamba msalaba umebeba ukombozi ambao ulikuwa kwenye mateso. Ina maana tumekombolewa kwa huo ili tusienende katika hayo tena.
Sawa.
Kwa hiyo unayetaka kumfuata kila siku huo msalaba ubebe, ubebe kila siku. Na hata leo Sara ndio unatakiwa uwe na msalaba, sasa unaelewa.
Haya.
Huo msalaba yani ni kumuishia Kristo.
Ni kumuishia Kristo.
Mm.
Ina maana kila siku, si jambo kusema utalitua utaliweka pembeni.
Mm.
Huyo ni
Sawa. Ah, sasa
Mimi nataka nimalize.
ngoja, umeshasema. Michael, karibu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa uelewa wa jambo hili kwa upeo wangu ni kwamba anaposema ajitwike msalaba wake kila siku na nifuate, yaani kwa tafasiri ya namna ambavyo ninaelewa kwamba msalaba yeye ndipo ambapo alitupatia sisi hapo haki zetu. Kwa ina maana kila anayetaka kumfuata yeye akumbuke kilichofanyika msalabani, asimame katika mstari huo na amfuate yeye, sio kuubeba msalaba kuweka hapa kwamba kama tunavyosema tunaivaa rozari. Ni kukumbuka kile ambacho alifanyiwa yeye pale msalabani. Unabeba ile kumbukumbu ndani yako na unamfuata yeye, kwamba kwa kukumbuka alipigwa kwa ajili ya dhambi zangu, aliniokoa ili mimi nisifanye tena matendo maovu. Kwa hiyo vile kwa kuikumbuka ndo unaubeba ule msalaba. Hicho ndicho ambacho
Asante.
Amen.
Kuna somo tulijifunza hermeneutics, jinsi ya kutafasiri maandiko. Tutaona nafasi ya kuirudia tena. Sasa hapa mliozungumza kwa habari ya msalaba kwa sehemu kubwa mmezungumza, mmepatia, lakini sio kwa mujibu wa swali au kwa mujibu ambapo lilipotumika. Mliposema kwa habari ya msalaba, sana umepatia, Michael umepatia, lakini sio kwa mujibu wa swali ambapo imeulizwa. Hapa kinazungumza, hebu isome tena mstari. Nisikilize vizuri alafu nije nieleze vizuri.
Luka 9:23 anasema, akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Kwenye Mathayo tuliyoisoma 10:38 anasema, asiye uchukua msalaba wake akanifuata hanistahili. Asiyechukua msalaba akanifuata hanistahili.
Sasa tunaelewa? Okay, sasa kwa ujumla tu nikifupisha maelezo na maelekezo kwa mujibu wa swali kwamba huu msalaba unaozungumzwa hapa ni nini, na ukisema msalaba kama msalaba utakuwa na majibu mengi sana. Msalaba ni mbao, ni sawa. Msalaba ni ukombozi, ni sawa. Lakini msalaba uliozungumziwa hapo ni upi? Umeelewa? Kwa hiyo unatakiwa upate maelezo ya swali na ndipo utatoa jibu lililo sahihi.
Sahihi.
Sasa kwa kufupisha tu na kwa jibu fupi sana, msalaba unaozungumziwa hapa ni zile changamoto zako ambazo ulizonazo zinazoweza kukuzuia kumwishia Kristo. Umeelewa vizuri? Huo ndio msalaba unaozungumziwa hapo.
Amen.
Yawezekana ukawa kama yule mwanamke ambaye aliishi kwa changamoto kwa miaka mingapi?
12.
12. Kwa hiyo inawezekana wewe toka uokoke au toka ufikie umri wa kuvunja ungo, kila siku upo kwenye siku mathalan, lakini hiyo haijakuzuia kwamba nasikia Yesu anaponya, mimi nimeokoka huu mwaka wa 5, wa 6, wa 7, lakini bado nina shida, nimewekewa mikono na nini na nini, lakini sijapona. Yesu mwenyewe kumbe hafai au hawezi kuniponya au hajaona shida yangu, basi na mimi wacha niende kwa mganga kienyeji au kwenye mafuta, naweza nikapata solution. Tunaelewana vizuri? Au inawezekana nyumbani kwako tusiwaonewe wanaume sana. Inawezekana mke wako baada ya wewe kuokoka imekuwa msalaba. Tunaelewana vizuri? Ukija kwenye mkesha Utafute pa kulala au ulale huko kanisani. Sawa? Ukija ibadani umechelewa kurudi, ulikuwa kwa wanawake, kwa mawara zako, ulikuwa kwa wanawake wengine. Umeelewa? Lakini wiki ijayo tena kanisani upo. Imefika mahali ya heshima na hadhi ya ubaba umepoteza. Lakini kanisani huchomoki, upo. Huo naye msalaba wako. Wa baba tupo. Haleluya.
Mchungaji, mimi nimalizie tu hapo. Jibu lingine kwanza ukalijibu kwa ile mtu akikuuliza kwa haraka. Jibu hilo dada yangu pale, msalaba ni mateso.
Msalaba ni mateso.
Uwe tayari. Wala pale chini yake 24 anasema kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza. Yaani uwe tayari kwa hali yote, mateso ya aina yoyote, hata ikikubidi kufa. Lakini kwa ajili ya kuiponya nafsi yako. Umenielewa? Yaani uwe radhi kwa mateso atakayokupata kila siku, lakini asikutoe kwenye nje.
Tunaelewana? Tumeelewa kwa mujibu wa ilivyotumika hapo. Sawa? Kwa hiyo ukienda vingine utakuta mbao, sawa. Utakuta wokovu, sawa. Utakuta nini, sawa. Lakini kwa jinsi ilivyotumika hapa ni mateso. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa leo wacha tutie nanga hapa. Na usikose kipindi kinachokuja, tutaendelea. Funika macho tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa ajili ya kipindi hiki na maneno haya ambayo umesema nasi. Neema yako hakika Bwana ikatutoshe. Endelea kusema nasi kwa kila ambacho umekiachilia kwetu. Baraka zako na mafundisho yako yakazidi kututengeneza na kutufinyanga na kufanya tuweze kuwa kama vile ambavyo wewe unataka. Sifa, utukufu na heshima Mungu tunakurudishia wewe. Katika Yesu ninaomba na kushukuru. Amen. Amen. Basi karibuni praise wakati tukijiandaa kuingia kwenye matangazo.